Shatta Bway na Q-Tee. Rieng ni WaksTikiTaka.
Equal rights and justice.
It's not easy in the ghetto. Eh? Don't you know that, Mr.
Police officer.
Police Officer? Yeah, man.
Take it easy, Mr. Police Officer.
You gotta know it's not easy in the ghetto.
Never easy in the ghetto, man.
Yeah, man. Sasa tuko hapa. Wamesema tuongele ati ulisema ni police brutality.
Police brutality. Sana sana tuna zoom in hapo kwenye KE, yani Kenya, but ina happen saizi, actually ina happen worldwide.
Yeah, man.
Kuna hiyo story ya ili trigger.
Yeah, man.
Hiyo ndio story ili trigger ya George Floyd ya majuu.
Yes. Yeah, man. Yes.
Minneapolis ili trigger kila kitu. But now we want to narrow it down to Kenya. Tusiende mbali.
Yes.
Let's narrow it down hapa Kenya.
Yeah, man.
Buddha.
Yes.
You know in Kenya, it's not about the race, it's not about the color, it's about the class. Wewe kama mbogi yako ni ya ghetto, unapelekwa na rieng, sawa?
Vile polisi anakubeba ndogo ukiwa ghetto, sio vile atakubeba ukiwa uplands.
Yes.
So mimi nasema hivi.
Yeah, man.
First of all, let's stop calling it police brutality. It is murder. That is what it is. Ukiua mtu umeua mtu. It's not about you umevaa uniform iitwe police brutality. It is murder and it should be charged as murder. Ni sawa na zile unasikia ati cattle rustling zinafanyika huko, sijui watu wanaibiana ng'ombe na magana, wanauana, alafu nasema cattle rustling. That is robbery with violence. Call kitu a spade is a spade.
Yeah, man, not a spoon.
Sawa sawa, na sio kijiko kubwa. Ukipiga mtu risasi juu ya ghetto, usiseme ni police brutality juu ni polisi, ulimuua, it is murder. Let's start handling it there. Juu wenyewe kusema tu kweli, Sister Cutie.
Yeah, man.
For example, kutoka hii curfew ya corona ianze.
Yeah, man. Watu wangapi wamekuwa injured?
Si ndio? Pale ghetto, yes.
Watu wangapi wamekuwa injured? Watu wangapi wamedie in the name of curfew? And yeah, man.
IPOA, IPOA inasema so far watu 31 wamekuwa injured, seriously injured, si ndio?
Yes. Uh-huh.
Na watu 15 wameuliwa kutoka hii curfew ianze in the ghetto.
Yeah, man.
So pale ghetto ni watu wangapi wameuliwa na corona kutoka corona ianze?
Wengi sana. Na nilisikia mtu akisema ati you don't go to provoke ati mtu mwenye ametoka college ati amekuja ku exercise muscles zake. How do you talk like that? Someone said like, sitaki kutaja majina.
Mimi nataja, kwani tunaogopa?
But kuna mtu alisema hatuwezi come kuchallenge ati mtu mwenye ametoka college anataka kuflex muscles na wewe.
Ai. So what are you saying?
Surely.
Alikuwa kole kufunzwa nini?
Surely.
Wewe sasa ukienda unaweza enda studio ufungue hivi uanze kuongea bila kuwasha microphone.
Can you control your people tafadhali so that they are able to control mbogi? Sawa?
By the way, in fact, let us debunk that narrative.
Leadership muhimu. Yeah, man.
Iko hivi. Unasikiaga watu wakiongea wanasema ati mliprovoke karao ndo akafanya kitu.
Yeah.
Spokesperson wao ndo huyo ameongea the same thing. Ati hao wanaweza kuwa ni young officers walikuwa drunk in the little power they have. Yo, walienda college na hiyo college ni yetu yenye tunalipia na tax yetu. Wakienda kutrain huko Kiganjo, it is our money that they use to be trained. Sawa sawa. Therefore, are you telling us you are chucking out untrained, fully trained officers? Are you telling us ati walitoka college so hawajui kazi? Ndo a graduate aende hapo apigiwe salute, apigie president salute, president amkubalishe kuvaa uniform, apewe gun kwa officer.
Yeah, man.
It means this is a fully fledged officer. He is not a trainee anymore. Ndio maana ako na namba ya polisi, si ndio?
Na mimi nasema yeah, man.
Therefore huwezi niambia ati huyu mtu ni young, ati huyu mtu ni young, ati maybe alikuja kuflex muscle na nyinyi. He is a full officer.
Yeah, man. Amepatiwa hiyo mandate.
Hakuna excuse.
Amepatiwa hiyo mandate ya kukuja kufanya utumishi kote. So iko hivi, whether you've been trained to do whatever it is that you've been trained to do, hatukwagi hizo training, hatujui mnatrainiwa nini. Kila mtu ako na job yake ametrainiwa. Iko hivi, just use your head. Just use your head, be human. Usiende kuua wasee huko ovyo ovyo.
Actually, I have a suggestion.
Yeah, man.
I have a suggestion to the leadership of this country and the police officers.
Yeah, man. Ehe. Yeah, man.
If you know, you mnasema hawa ni wa young officers hawajui kazi. If you know you're going to deploy young officers in the ghetto, please, before you deploy them, deploy bulletproof masks to us.
Yes.
Tuvae masks za bulletproof ndio mlete untrained officers, young officers wenye mnasema hawajui job.
The bullet isitushike. Yeah, man.
You kama unaleta mtu unajua au muamini vizuri na kazi yake, it is only fair for you to protect me also. Kama unajua msee anaweza nipiga risasi bure, juu hajazoea, nivalishe bulletproof. Ndo akinipiga by mistake nikuwe protected. Yo.
Iko hivi, take it easy, Mr. Police Officer. It could be your sister, it could be your mother, it could be your brother, it could be your father, it could be your relative. Just take it easy. Stop police brutality. Simple and clear. Stop police brutality. Utumishi kwa wote. Yeah, man.
Na mimi nimesema hiyo police brutality, as for me I am calling it murder. Hiyo ni kuua raia in the ghetto. Na hizo stray bullets mnasemanga ziko kwa ghetto, mbona hazikuwagi huku uplands? Mbona huku area za juu huku Kilimani, Kileleshwa huku kote kote hakunanga stray bullets?
Hakunaga stray bullets.
Ziko tu ghetto pekee.
Watupatie nini?
Bomboclaat, you won't kill us tukiona hivi ati tunatuongei.
Hiyo ni murder.
Na iishe.
Na iishe.
Stop it.
Ai.
Stop police brutality.
Na wale polisi wanafanya vizuri pia tuna congratulating at the same.
Yeah, man.
Kama mnafanya vizuri, mnafanya vizuri. But mkifanya mbaya pia tunawaambia mnafanya mbaya.
Tunakemea hiyo, tunafanya mbaya. Anyway, equal rights.
Bombo clat. And justice.
Ndio hiyo sasa.
Yeah man, Peter Tosh alisema hivyo.
Justice to all. Yeah man, justice to all. Tafadhali. Isikuwe ni about class. Utumishi kwa mbogi yote. I tell things cutie.
Shatta Bway.
WaksTikiTaka to the world, Radio Citizen, radio number 1.